Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi tarakana al-mahajjat bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Faya ayyuhal mu'minun ittaqullaha ta'ala fa inna taqwallaha jalla wa ala sa'adatan fi dunya wal akhirah wa falahun fi ad-darain. Lidha usikum wa nafsi bi taqwallahi ta'ala haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa uhadhdhirukum hadhur nafsi ala an isyan Allah wa'lamu anna al-ma'siya tuzilu an-ni'ma. Qala Allah tabaraka wa ta'ala wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi fala yadurru Allaha shay'a sayajzi Allahu ash-shakirin. Wa qala ta'ala wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mata fahumul khalidun. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluwakum bisharri wal khair fitna wa ilayna turja'un. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa Muharram, siku ya mwisho ya mwezi wa Muharram, Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Muharram mwaka 1447 Hijria. Tarehe ya leo ni sawasawa na tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 Miladia. Tunaishi katika mazungumzo ambayo tulikuwa nayo yanayohusu sira, kifo cha Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambayo tulishaisoma tokea katika juma iliyopita na ile nyingine, Allah anasema wama Muhammadun illa rasul, na hakuwa Mtume Muhammad isipokuwa ni mtume, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Qad khalat min qablihi ar-rusul, bila shaka wamepita kabla ya mtume mitume wengine. Afa immata, ikiwa mtume atakufa, au kutila, ama atauawa, inqalabtum ala aqabikum, ndio mtarudi nyuma muache dini, mrudi nyuma katika visigino vyenu. Waman yanqalibu ala aqibaihi, yule ambaye anarudi nyuma kwenye visigino vyake hatamdhuru Mwenyezi Mungu chochote, na Mwenyezi Mungu atawalipa wenye kushukuru. Aya hii tulisema tokea mwanzo ilikuwa ni alama ya kwamba mtume siku moja atafariki. Waqala ta'ala aidan, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama ja'alna libasharin min qablika alkhuld, hatujawahi kujalia mwanadamu yoyote kabla yako ya Muhammadi kuishi milele. Hatujawahi kujalia yeyote katika wanadamu kuishi milele. Afa immata, sasa ikiwa wewe Muhammad utakufa, fahumul khalidun, wao ndio wataishi milele. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi itaonja mauti. Wanabluwakum bisharrin wal khairi fitna, na tutawapa mitihani, tutawapa majaribu katika mambo ya kheri, katika mambo ya shari na mambo ya kheri, Wa ilaina turjaun, na kwetu mtarejea. Allah akatuambia kwamba kheri ambayo unaipata ewe Muislamu, maisha mazuri, hali nzuri ya uchumi na kadhalika, na afya yako ni nzuri, jua kwamba ni mtihani, ni majaribu. Kadhalika tabu ambazo unazipata na misukosuko na kila aina balaa, kadhalika ujue kwamba ni mitihani. Kwa hivyo mambo mazuri na mabaya yote ni mitihani. Ibadullah, ikhwat fil iman, ahbab Rasulullah, waja wa Mwenyezi Mungu, vipenzi vya Mtume rehma za juu yake, rahimakumullah, Mwenyezi Mungu awarehemu. Tuliona katika juma iliyopita ya kwamba siku ya mwisho ambayo Mtume alikufa, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumatatu, baada ya Mtume kufunua pazia na kuangalia masahaba wake wakitekeleza ibada alfajiri, na akatabasam, kisha akaendelea akarudi kwenye nyumba yake. Kisha baada dhalika ikaja uchungu wa mauti ilipofika wakati wa duha, na Mtume alikufa ili hali ameegemeza kichwa chake kwenye kifua cha mkewe Aisha. Aisha amekaa, kisha Mtume amekaa mbele yake ameegemeza kichwa chake kwenye kifua chake, na maneno yake ya mwisho akiwa anasema kwamba swala swala, akawa anahimiza na kulilia na kuhusia Waislamu kuhusu jambo la swala, walitekeleze jambo hilo wakijua kwamba ni muhimu mno. Tunajua ya kwamba katika watu wa kawaida, mtu wa kawaida, mwanadamu wa kawaida akifa, hata mtu baba yake akifa, akimtamkia jambo la mwisho kabla ya kufe, jambo hilo huyo mtu atakuwa analikumbuka kila mara na atalichukulia kwamba ni la umuhimu sana. Sasa inakuwaje Mtume wa Mwenyezi Mungu alihusia jambo lake la mwisho swala, na Waislamu hawaichukulii umuhimu jambo hili? Kwa hivyo swala hii ni kuonyesha kwamba ni umuhimu sana katika maisha ya Muislamu. Baada wafati Rasulillah wa qabla dafnuhu, baada ya Mtume kufariki au kukufa, kuaga dunia, na kabla hajazikwa, wakaa alkhilaf baina almuslimina, kulitokea khilaf, kulitokea tofauti, kulitokea kutokuelewana kwa Waislamu fi amri alkhilafa, katika jambo la kwamba nani atamsucceed Mtume, nani atachukua nafasi yake awe kiongozi wa umma, awe kiongozi wa Waislamu. Wakana kabla ayakumu bitahjizihi, na ilikuwa kabla hawajaanza kuandaa mwili wake kwa ajili ya kuzika. Fa kharajat fajarrat munakashati, yakapita mazungumuzo wa mujadalati, na mijadala mingi ikawa inaendelea, walhiwar, na mazungumzo mbalimbali ya Waislamu. Mtume ameshakufa, mwili wake haujaanza kuandaliwa kwa ajili ya mazishi, kukawa kumetokea mazungumzo na mijadala, na tunafahamu kwamba wanadamu lazima watofautiane, na hii kadhalika ni katika mambo ambayo yalipelekea Mtume kuzikwa siku ya Jumatano. Nasema kwamba mijadala na mazungumzo baina almuhajirina wal ansar, kati ya Waislamu wa Makka almuhajirin na Waislamu wa Madina al-Ansar, fi saqfihi hatta qama Abu Ubaida, mpaka akasimama sahaba anaitwa Abu Ubaida bin Jarraha al-Ansar. Kumetokea mvutano. Ansar wanasema kwamba Mtume alikuwa ni Mquraish, tunataka sasa kiongozi atoke kwetu, atoke katika Ansar.
Kwa hivyo wakaweka vikao vyao, wengine huko wengine huku, wakijadiliana. Akasimama Abu Ubaida ibn Jarrah ambaye ni Mwansar, akasema faqala ya mashara al-ansar, enyi kongamano la Mansar, enyi Ansar, innakum awwal man amana wa nasara Rasulullah, nyinyi ndio watu wa kwanza kabisa mliomwamini mtume wa Mwenyezi Mungu bila ya mapingamizi, na pia mkamnusuru mtume akaja katika miji yenu na akakaa akasimamisha Uislamu. Fala takun awwal man ghayyara wa baddala wa farqa, basi msio wa kwanza ambao mtabadilisha mambo na kufarikanisha Waislamu. Nyinyi ndio wa kwanza kumnusuru mtume na kumwamini, msiwe nyinyi ni wa kwanza kuleta mfarakano na migongano kati ya Waislamu. Laqad kana faqama Bashir bin Sa'id al-Ansar, akasimama kijana mmoja ambaye anaitwa Bashir ambaye pia ni Ansar, akasema ya mashar al-Ansar, enyi wa Ansar, enyi kongamano la Ansar, laqad kana Muhammadan Quraishiyya, Muhammad alikuwa ni Mquraish, wama kana Ausin au Khazraj, hakuwa katika makabila yenu ya Aus na Khazraj. Fa inna ashabahu ahaqqu bihi ay bi khilafa, hakika watu wake, ana anamaanisha kwamba watu waliotoka Maka Muhajirin wako na haki sana ya kuchukua uongozi baada ya kuondoka kwake. Kisha ikaendelea mazungumzo kama haya, mjadala ikaendelea, ikaendelea wakhayyara wattafaqu ala khilafati Abu Bakar. Baadaye mwisho kabisa wakaafikiana Abu Bakar awe ni khalifa, awe kiongozi wa Waislamu baada ya mtume kuondoka. Kabla ya hapa Abu Bakar alikuwa amemwashiria Umar, lakini Umar akasema ya kwamba wewe ulichagulia kusalisha watu, kwa hivyo hiyo ilikuwa ni ishara kwamba wewe ndio utachukua nafasi ya kuongoza umma wa Kiislamu baada ya mtume kuondoka. Kwa hivyo Abubakar akachaguliwa. Wamadhiya fi dhalika baqiyat yawm al-ithnain, mambo haya yaliendelea wakati wote wa siku ya Jumatatu. Mtume amekufa Jumatatu adhuha, masaa ya saa 4 saa 5. Kwa hivyo hali hiyo iliendelea siku mzima ya Jumatatu, hatta dakhala al-layl, mpaka ikaja usiku wa Jumatatu. Washaghala an-nasu an jihaz Rasulullah, na watu wameshughulika shughulika, wala hawajachukua nafasi ya kumwandaa mtume ili kumzika. Ikawa siku imepita mpaka kumefika usiku. Mambo yakaendelea hivi hatta kana akhara lailati athulatha, mambo yaliendelea hivi mpaka ikafika usiku wa kuamkia siku ya Tuesday, maa subuhi, mpaka asubuhi. Wabakia jasadihi almubaraka ala firashihi. Yaliendelea mambo haya mpaka kufika usiku wa kuamkia siku ya Tuesday, siku ya Jumanne, na mwili wa mtume uliobarikiwa bado umelazwa kwenye kitanda chake na umefunikwa na nguo iliyotiwa wino. Wa ughlika dunahu albaba, na ile room, chumba cha mtume ambacho amefia ndani kimefungwa, mlango wake umefungwa, mwili uko pale umefunikwa na mlango umefungwa, na watu wako katika mazungumzo haya ambayo tumeyataja. Wa fi yaumi thulatha, kufika siku ya thulatha, siku ya Tuesday, walamma aradu, wakawa sasa wameafikiana Abubakar ndiyo khalifa, wakataka kumuosha mtume.
Ikhtalafu fihi, kadhalika kukatokea ikhtilaf, wakatokea kutokuelewana. Waqalu ma nadri an nujarridahu Rasulullah sallam bithiyabihi kama nujarridu mautana au naghsiluhu wa alayhi thiyabuhu, hatujui tumuoshe mtume akiwa ako na nguo zake ambazo amekufa nazo, ama tuzitoe tumuoshe vile huwa tunaosha maiti wengine, na tumtoe nguo hizi ama tumuoshe nazo. Hali hii ikawa tena imeleta ikhtilaf. Qalat Aisha radhiallahu anha, Aisha anasema kwamba falamma ikhtalafu ata alaihim Allahu an-naum, walipokuwa wamekhtalifiana kwamba tutamvua nguo ama tutamwosha na nguo zake, Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikima zake, wale watu ambao walikuwa katika ile room wanataka kumwosha mtume, aliwaletea usingizi. Hatta ma minhum illa dhiqnuhu fi sadrihi, ikawa hakuna mtu katika chumba hicho isipokuwa kidevu chake kiko kwenye kifua chake, yaani amelala amefanya. Kila mtu ameshuka na usingizi, kidevu kimeguza kifua chake, bimaana kwamba wote wakalala usingizi. Thumma, katika hali yao ya kulala usingizi, kallamahum mutakallim, kukatokea mzungumzaji, sauti ya mtu ikizungumza, min nakhiyatil baiti, katika pembe ya room ama katika kona ya room ya kile chumba cha mtume. La yadruna man huwa, hawajui ni nani huyo, wala hiyo sauti hawaijui kabisa, hawajawahi kuisikia, hawafahamu kama sauti ya nani. Wakasikia sauti inasema kwamba anighsilu nabiyya wa alayhi thiyabuhu, muosheni mtume ili hali ako na nguo zake, msimvue nguo. Anighsilu annabiya wa alayhi thiyabuhu, muosheni mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na yake, na ili hali ako na mavazi yake, msimvue kama vile mnavyovua watu wengine. Qalat Aisha tu, Aisha anasema faqamu ila Rasulillahi sallam faghasaluhu, hapo hapo wakazinduka katika ule usingizi. Umesikia nani alikuwa amezungumza? Umesikia. Lakini wakaelewa kwamba hiyo ni majibu ya ile kutofautiana kwao, kwamba wameambiwa kwamba wamzike mtume, wamuoshe mtume na zile nguo zake. Wakamuosha, wa alaihi qamisuhu yasubuna alma fawqa alqamis, wakamuosha na ile hali ako na kanzu yake, wanamwaga maji juu ya kanzu yake. Yudallikunahu walqamisu duna aidihim, yudallikunahu, wanasugua juu ya kamisi ya kanzu yake, na huku wakimwaga maji. Wakana alqaimuna bilghasli, na waliosimamia kumuosha mtume. Nataka kujua wale waliolala usingizi walikuwa nani? Ndio hawa ambao walisimamia kumuosha mtume. Al-Abbas, kwanza Abbas ambaye alikuwa ni ammi yake, wa Aliya na Ali, wal-Fadlu ibn Abbas, na mtoto wa Abbas ambaye anaitwa Al-Fadli, wal-Qutham ibn Abbas, na mtoto mwingine wa Abbas anaitwa Qutham, wa Shakrana maula Rasulullah, na bwana mmoja anaitwa Shakran ambaye alikuwa ni mfanyikazi au kijakazi wa mtume. Kisha wa Osama bin Zaid wa Aus bin Khawli. Osama bin Zaid ambaye ni mtoto wa Zaid bin Haritha. Kijana Osama bin Zaid baba yake anaitwa Zaid bin Haritha ambaye pia ni sahaba, na Aus bin Khawli. Hawa ndio waliomosha mtume.
Wakana al-Abbas wa Shakrani yusabbani alma, alikuwa ni Abbas na Shakrani, wao kazi yao ilikuwa ni kumwaga maji. Kisha wakana al-Abbas wal-Fadlu, naam, wakana al-Abbas wal-Fadlu wal-Qutham yukallabunahu, ilikuwa ni Abbas na Fadli al-Fadlu na Shakrani wanageuza mwili wa Mtume huku inageuza huku katika hali ya kumwosha. Hapa tunapata radi kwa watu wa bid'a ambao wanasema kwamba ati Mtume akioshwa mwenyewe alikuwa anajigeuza mwili wake unajigeuza wenyewe. Hii ni kinyume na vile ilivyokuja. Ukisikia hadithi kama hizi jua kwamba ni urongo. Kwa hivyo ilikuwa Abbas na Al-Fadli na Qutham wao wanamgeuza Mtume. Osama wa Shakrani yusabbani alma, na Osama na Shakrani wakawa kazi yao ni kumwaga maji. Wa Ali yaghsiluhu, na Ali ndiye aliyekuwa akiosha. Wao wanamwaga maji, wale wengine wanamgeuza, Ali anamuosha. Wa Ausi asnadahu fi ila sadrihi, na Aus amemlea Mtume, amemshikilia kwenye kifua chake, yani amemkalisha Mtume kisha amemshikilia kwenye kifua chake Aus. Na Abbas na Al-Fadli na Al-Qutham wanamgeuza, Osama na Shakrani wanamwagia maji, na Ali ndio kumuosha. Waqad ghusila thalatha ghasalati, Mtume akaoshwa miosho mitatu au mara tatu. Bima'in sidrin, maji yaliyotiwa mkunazi. Wa ghasluhu min bi'run yuqalu laha ghars, alioshwa na maji yaliyotiwa mkunazi. Na mkunazi labda hatujui, walakin wale ambao wanajua ni maji ambayo inatumika katika kuosha majiti, kama hakuna basi tunatumia sabuni na kadhalika. Kwa hivyo akamuosha na maji kutoka katika kisima ambacho kinaitwa Ghars. Kisima hichi ni kisima ambacho kwamba ndicho pia Mtume alikuwa anakunywa maji yake. Kisima hicho ambacho alienda kuteka maji ya kumwoshea ndicho kisima hicho ambacho kwamba wakana yashrabu minha, kisima ambacho alikuwa anatumia kukunywa maji. Falamma furgha min ghasli rasulillah, walipomaliza kumwosha Mtume Mwenyezi Ramazo juu yake, kafina bi thalathati athwabi, wakamtia katika nguo tatu nyeupe, sanda nyeupe, wakazitandika chini, ingine juu ya ingine, kisha wakamweka na kumfunika ama kumfunga vile maiti anavyofunga, kuweka chini kisha unamfunga. Wakhtalafu fi mawdhi'i dafnuhu, ikafika tena kukhtalifiana atazikwa wapi. Wengine wakasema kwamba tumzike katika makaburi ya Baqi walipozikwa masahaba. Wengine wakasema kwamba tumzike msikitini, likapingwa vikali sana. Kana Abubakar alimu sahaba, Abubakar ndiye alikuwa mwenye ilmu kubwa kuliko masahaba wote. Faqala Abubakar, Abubakar akasema kwamba inni sami'tu sallam yakulu, mimi nilimsikia Mtume Mwenyezi Mungu akisema kwamba ma qubida nabiyyi illa dufina haythu yaqbidu, hajawahi kukufa mtume yoyote isipokuwa anazikwa pale alipofia. Hapa pia tunawajibu Mahamadia, Ghulam Mirza Muhammadia, huyu mtu ambaye alidai kwamba ni mtume, mwanzilishi wa Ahmadiyya huyo, alifia chooni kama amekwenda kuhara, akakufa huko chooni. Kwa hivyo yeye pia angezikwa hapo hapo, sababu kama mtume anazikwa penye anafia, ilikuwa inafaa yeye pia azikwe hapo hapo, kwa sababu amekufia katika choo. Kwa hivyo Abubakar akasema kwamba nilimsikia mtume akisema kwamba hakuna mtume ambaye anafariki isipokuwa anazikwa pale amefia. Wa hadha, akasema kwamba hii ni raddi kwa Ahmadiyya. Farafaa Abu Talha firashahu, Abu Talha ambaye ndiye alichimba kaburi la mtume akainua kitanda cha mtume alladhi tufia alaihi, ambacho mtume alikufa juu yake. Fahafara tahtahu, akachimba kaburi chini yake. Wajaala alqabri lahdan, kaburi ya mtume akaijalia kuweka mwanandani lahdin. Tunajua kwamba kuna lahad na kuna ashak. Shak ni shimo ambayo inachimbwa katikati mwa kaburi, lakini lahdin inachimbwa kwenye ukuta upande wa kibla, ndio inaitwa lahdin. Sasa zote zinakubaliwa. Ikiwa mchanga ni wenye kuporomoka, mchanga ni mwepesi, basi inachimbwa shak, inachimbwa katikati chini. Lakini ikiwa mchanga ni ngumu, hauporomoki, ndio tunafanya lahdin, tunachimba kwenye ukuta. Kwa hivyo Abu Talha kabri ya mtume alichimba akaiweka lahdin. Ismuhu Abu Talha Zaid bin Sahali al-Ansari, jina lake ni Abu Talha Zaid bin Sahali. Huyo ndio aliyechimba kaburi la mtume, yeye peke yake mmoja hivi, na akaweka mwanandani. Qalat Aisha tu, Aisha anasema raaitu fil manami, niliota katika usingizi, thalathatul aqmar waqa'at fi hijri, kwamba miezi mitatu imeanguka kwenye chumba changu, au katika riwaya nyingine kwenye mapaja yangu. Fasaltu, akamuuliza walidaha Abubakar. Aisha akamuuliza Abubakar kuhusu ndoto hii, nimeota kwamba miezi mitatu iliyokamilika imeanguka kwenye chumba changu ama kwenye mapaja yangu. Faqal, Abubakar akamwambia kwamba in sadaqat ru'yaki, kama ndoto yako ni ya ukweli, maana yake ni ya kwamba dufina fi baitika khairu min ahli al-ardi thalatha, kwamba katika nyumba yako kutazikwa watu watatu bora sana katika ardhi hii, watu watatu bora katika ulimwengu huu. Waqad dufina fi baitiha khairu ahli al-ardi wa huwa Rasulullah thumma Abubakar thumma Umar bin Khattab. Ikatokea katika hiyo chumba cha Aisha kumezikwa Mtume, akazikwa Abubakar na akazikwa Umar. Makaburi yao yako pamoja, yalizikwa katika pale pale katika chumba cha Nana Aisha. Na hii ndoto ilikuwa inaeleza ya kwamba watu watatu ambao ni bora katika ardhi hii watakuja kuzikwa katika chumba chako. Wa baada takfinihi, baada ya mtume kukafiniwa, wudhi'a fi saririhi fi baitihi, akawekwa juu ya kitanda chake. Baada ya kumtia kwenye sanda, wakamweka kwenye kitanda chake. Wa baada saa, wakaacha mwili wa mtume kwa lisali moja. Alikuwa amewaeleza kwamba nikifa mkisha niosha na kunifunga mniwache, kwani malaika watateremka kuniombea, kuniswalia na rehema za Mwenyezi Mungu zitateremka. Kwa hivyo niwache kwanza, kisha ndio mambo mengine yaendelee baadaye. Kwa hivyo wakamwacha mwili wa mtume kwa lisali moja. Wa baada saa, baada hiyo saa, dakhala an-nasu alhijrati ursalan laysu jami'an, wakaanza kuingia katika nyumba ya mtume vikundi vikundi kumswalia, si kwa jamaa. Almufarriqina, yani kila mtu anamswalia mtume kivyake, haikuwa kwamba kwa jamaa. Asharata fa ashara, akawa anaingia watu kumi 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 kumswalia mtume li saghri hujuratihi, kwa sababu ya chumba cha mtume kilikuwa ni kidogo, nyumba yake ilikuwa ni ndogo sana. Tunajua kwamba katika hadithi inasema kwamba mtume alikuwa akiswali swala za usiku, akienda sijida inabidi Aisha akunje miguu yake, ama akienda sijida anapata anagusa miguu ya Aisha.
Chumba kidogo, kulikuwa na room kidogo sana, hakuwa na bedroom wala sijui sitting room na kadhalika. Chumba kidogo sana. Watu walikuwa wanaingia kidogo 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 ili kumswalia kwa sababu ya kutokamana na udogo wa ile nyumba yake. Yusalluna ala rasul sallam, wakawa wanamswalia Mtume furadan la ya ummuhu ahadan, hakuna imam. Wasalla alayhi awalan ahla ashratihi, wa kwanza kumswalia walikuwa ni watu wa familia yake. Wakaingia kila mmoja anaswali kivyake, anamswalia Mtume kivyake. Thumma almuhajirina, kisha muhajirin. Thumma alansar, kisha ansar. Thumma an-nisa, kisha wanawake. Thumma subyan, kisha watoto. Aliswaliwa na watu wa familia yake kwanza, baada ya malaika, kisha watu wa muhajirin waliotoka Maka, kisha watu ansar, kisha wanawake, kisha watoto. Fasallu nnasu alayhi wa kulluhum furadan la imaman wala yusallu alayhi jama'an, wote wanamswalia mtu peke yake peke yake, hakuna cha kuswali kwa jamaa, kila mtu anamswalia peke yake peke yake. Wa hadha liyubashir kullu ahadin minhum as-sala alayhi, na hii ni kwamba kila mmoja directly amswalie Mtume. Wakadhalika na kuhakikisha kwamba Mtume ameswaliwa swala nyingi sana Rasul sallam, na hii ni katika makhsus, mambo special ambayo yanahusu Mtume. Sasa Muislamu, hebu niambie, Waislamu wote wanakuja wakimsalia Mtume, hii itachukua masaa mawili, masaa matatu, bila shaka itachukua muda, kwa sababu ilichukua siku mzima kumsalia Mtume, wala haikuwa kitu cha dakika 5 vile tunafanya na kimbia makaburini. Ilichukua. Wa hadha sababun khasatan litaakhiri dafnuhu, hii ndio sababu hasa kabisa iliyopelekea kucheleweshwa kuzikwa kwake. Na mtu katika Uislamu asiingie upuzi upuzi sema kwamba Mtume alikaa siku 3 na mimi pia nakaa siku 3. Mukhassas, kuna mambo special kwa Mtume. Kwa mfano Mtume alioa wanawake 9 au zaidi. Je, wewe pia utaoa namna hiyo? Hiyo ni mambo ni hasa kwa Mtume. Kwa hivyo hii ndio sababu iliyofanya kuchelewesha kuzikwa kwake. Wastamarra salata alayhi fi dhalika yawm thulatha kamila, siku yote ya Tuesday ya Jumanne ilikuwa ni siku ya mswalia Mtume, yote siku yote mpaka jioni. Kisha hata al-lailatu al-arbi'a, mpaka usiku wa kuamkia Wednesday, bado Mtume anaswaliwa. Watu wanaingia wawili, wengine wanapata habari wanakimbia wanakuja, wawili, watatu, watano, 10, 10, wanaingia katika kile chumba wanamswalia Mtume, wanamswalia Mtume. Qalat Aisha tu, Aisha anasema kwamba iliendelea ila subuhi. Aisha anasema kwamba hakujua kwamba Mtume anazikwa hata sami'na sauta masahi ba'da al-fajr yawm al-arbi'a wa fi riwayati akhir al-layli arbi'a. Anasema Aisha kwamba hatukujua kwamba Mtume anazikwa, maana wao hawakuwa katika kile kichumba mpaka waliposikia milio ya labda majembe na kadhalika, sauti za vyombo vile vya kuzika, ndio akajua kwamba anazikwa alfajiri, baada alfajiri ama kukaribia alfajiri siku ya Wednesday akawa amezikwa. Walfadl ibn Abbas wa Qutham ibn Abbas wa Shakrani Mawla Rasulullah sallam waliingia katika kaburi kushika mwili wa Mtume na kuulaza kwenye kaburi. Kwanza anasema kwamba Ali bin Abi Talib na Fadlu bin Abbas na kijana cha Abbas ambaye anaitwa Fadlu na Qutham bin Abbas na Shakrani ambaye alikuwa ni kijakazi wa Mtume. Watu wanne ndio waliingia kwenye kaburi kupokea ule mwili ili kuulaza pale kwenye mwanandani.
Wakana taib, na alikuwa sahaba ambaye anaitwa Mughira bin Shu'ba, mtu wa mwisho kugusa mwili wa Mtume. Ilikuwa kwaje? Na yeye hakuwa miongoni mwa wale ambao walishuka kwenye kabri. Qala Al-Mughira bin Shu'ba, anasema kwamba akhadtu khatami, alifanya njama, akashika akachukua pete yake, fa alqaituhu fi qabri, akaiangusha kwenye kabri ya Mtume maksudi. Wa qultu, baada ya watu kutoka ndani ya kabri karibu aanze kufukia, qultu, akasema kwamba inna khatami saqata minni, pete yangu imeanguka kwenye kabri. Kwa hivyo wakamruhusu akaingia kabrini kwenda kuchukua ile pete, kumbe ni jamaa yake, ili augusa ule mwili dakika za mwisho. Aya ndio mtu wa mwisho, na ikajulikana katika tarehe mtu wa mwisho kuugusa mwili wa Mtume ni huyu Shu'ba, Al-Mughira bin Shu'ba. Fa dafanuhu wa rufi'a qabrihi anil ardi qadra shibrin, wakamzika kabri lake likainuka kidogo tu, shibri moja kutoka hapa mpaka hapa, mchanga ikainuka juu kiasi tu, wala haikufanywa mlima wala chochote. Baada ya dafunuhu, baada ya kumzika, qalat Aisha tu, Aisha akajitokeza akaambia, ya Anas wa ya Bilal, e Anas na Bilal, atabat nufusakum an tad'u Rasul sallam tahta turabi, nafsi zenu zimekuwaje, zimekubali vipi nafsi zenu kumwacha ama kumweka Mtume kwenye mchanga, mkamfunika mkamwacha? Yaani mnachukulia jambo hilo, mmemchukua Mtume wa Mwenyezi Mungu mmemtia kwenye mchanga. Anasema kwamba fasakata Anas wala majibu laha, Anas akanyamaza wala hakumjibu ili kuchunga hisia zake. Lakini qala Bilal, Bilal akasema kwamba lam tatub nufusana, nafsi zetu hazijaridhia, hazijakubali kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu alazwe kwenye michanga, illa ana fa'alna imtithalan li amrihi, lakini sisi tumefanya ili kutekeleza amri ya Mtume kwamba aliamrisha azikwe. Waqad taraka salam lilmuslimina shay'aini, Mtume akawachia Waislamu vitu viwili, Qur'an na Sunna. Endapo utashikana nayo hamtapotea. Ikhwat fil iman, kullu iman kullu musiba ba'd salam yasira, kila msiba baada ya msiba wa Mtume ni mwepesi. Kila kifo ambacho utasikia ama kitakupata ama kitapatikana kwa Muislamu ni chepesi. Msiba mkubwa na uliokuwa na mzito mzito sana msiba wa Mtume rehema na amani. Kwa hivyo hii ndio sababu ilipelekea Mtume kufa Jumatatu na kuzikwa Jumatano. Tayib, qala la buqa ala hadhihi al-ardi, hakuna atakayebaki katika ardhi hii. Al-lailu mahma twala fala budda min fuli alfajiri, usiku utakapokuwa mrefu hakuna budi itafika alfajiri. Wal umru mahma twala fala budi min dukhuli alqabri, na umri wako utakuwa mrefu kiasi gani utaingia katika kabri. Ya nafsi tubi fa inal mauta qad hana, e nafsi tubia, kwa sababu mauti yamekaribia sana. Kula yaumin lana mayitun shihu, kila siku tuko na maiti tunamsindikiza, kila siku tunasindikiza maiti. Wa nahnu atharan, sisi tuko katika hiyo njia ya kufata hawa ambao wanaondoka. Ya ibn Adama fala tansa almauta fa inal mauta la yansaaka. Qala ta'ala, Allah anasema kwamba qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, hakika kifo ambacho tunakikimbia, mauti ambayo tunayatoroka na kujikinga na kuchukua kila aina tahadhari, fa innahu mulaqikum, tutakutana nayo tu. Thumma turaduna ila alimul ghaibi wa shahada, kisha tutarejesha katika mjuzi wa mambo ya siri na ya wazi, kisha atatuambia yale tuliokuwa tunatenda. Qala shair, anasema shair, inna lillahi ibadan futanan talaqu dunya wa khafa futanan, hakika Mwenyezi Mungu ako na waja werevu, wameipiga dunia mgongo, kisha nadharu fiha falamma alima annaha laysat lihayyin dwannan waja'aluha lujatan, walipogundua kwamba dunia hii si ya milele, basi wameifanya kwamba ni wimbi tu linapita, na wakajalia matendo mema kuwa ndio safina ya kupanda ndani. Al-amalu sala safinan. Iwasul iman aina ma takunu yadrukum al-maut, popote pale utakapokuwa kifo kitakupata. Wala kuntum fi buruji ay mushayyad, hata kama utakuwa katika ngome, mahali ambapo pamehifadhiwa, itakupata kifo. Wa annahu haqqun annaka tamutu, ni haki kwamba utakufa. Walhaqu an tara inda mautika malaikatu rahma au malaikatu aladhab, ni haki kwamba ima utaona malaika wa rehma au malaika wa adhabu. Walhaqu an takuna qabruka rawdatu min riyadil jannati au hufratun min hufari nar, labda ni haki kwamba ima kaburi lako litakuwa ni bustani katika bustani ya peponi, ama itakuwa ni shimo katika mashimo ya motoni. Udhkuru hadhihi ashya, kumbuka mambo haya ewe Muislamu. Ya ghaniyun, ewe tajiri, wa ya miskinun, ewe maskini, wa ya faqirun, ewe fukara, wa ya kabirun, ewe mzee, wa ya shababun, na ewe kijana. Wa'lamu, kumbuka na ujue kwamba kullu bakin sayubka alayhi, kila mwenye kulia naye siku moja ataliliwa. Wa kullu anan sayuanu alayhi, na kila mwenye kutoa habari kwamba fulani amekufa, naye siku moja habari zake zitatolewa kwamba naye pia amekufa. Wa kullu madhkurun sayunsa, na kila anayekumbukwa na kutajatajwa atasahaulika siku moja. Wa kullu hamilin sawfa yuhmal, na kila mwenye kubeba, anayebeba wengine kupeleka makaburini, naye siku moja atabebwa. Wa kulluna sanaudu ila awalina, sote tutarudi katika mwanzo wetu. Mwanzo ulikuwa haupo, kwa hivyo itafika siku pia utakuwa haupo. Ghaira Allahi yabka, isipokuwa Mwenyezi Mungu atabaki. Fallahu a'la faman waman a'la fallahu a'la, anayejiona ako juu Allah ndiyo yuko juu zaidi. Waman aghna fallahu aghna, anayejiona kwamba ako ni amejitosheleza ni tajiri, Mwenyezi Mungu ndio mwenye navyo mkwasi. Ya ibadullah kam yaraka Allahu asiyan, mara ngapi Mwenyezi Mungu anakuona unamuasi. Harisan ala dunia, unapapia dunia. Walilmauti nasia, na ili hali umesahau kifo. Anasita liqa Allah, umesahau kutana na Mwenyezi Mungu. Walahdin, na umesahau ile mwanandani wa thara, na pia umesahau ile mchanga ambao utawekewa. Yauman abusan tashibu fihi nawas, siku ambayo kwamba siku ya kiyama watu wataota zile mvi. Idha almar'i lam yalbisu thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana qasiya, na mtu au mwanadamu endapo hakuvaa vazi la uchamungu, taqallaba uryanan, atabadilika kuwa kwamba ako uchi, walau kana qasia, hata kama amevaa mavazi. Wa khairu libasu almar'i ta'atu rabbi, mavazi bora kwa mtu ni kumcha, ni kumtii Mola wake. Wala khairan liman kana lillahi asiya, wala hakuna khairi kwa yule ambaye kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kumuasi. Walau kana dunya tadumu ahliha lakana salam hayyan wa baqiya, na lao kana kwamba ingelikuwa hii dunia ni yenye kudumu kwa ajili ya watu wake, sasa hivi angekuwa mtume yuko hai, amebaki yuko hai. Ikiwa mtume aliondoka, sisi ndio tutaishi milele, pia tutaondoka. Nas'alullaha husnul khatima inda al-maut innahu kana jawadun karim raufur rahim. Astaghfirukum innahu kana ghaffara.